Mambo vipi mwana SnS popote pale ulipo, wakati mwingine mzuri sana huu na kwenda kuelimika hapa. Nipo na huyu tunamuita ni network marketing guru, au sio? Anaitwa Harry Mwijage ambaye anafahamika sana katika jumuiya ya watu watafutaji, au sio? Lakini pia naamini kwamba mpaka interview hii itakapoisha kuna mambo mengi sana utakuwa umejifunza na pengine kufikiria namna gani ambao pia nawe unaweza ukaingia katika mfumo huu wa kutengeneza pesa. So nataka tueleze vizuri bwana Harry, kwanza tukufahamu vyema, au sio? So okay.
Kwanza nataka nikushukuru kwanza kwa sababu nafuatilia vipindi, yani mimi nafuatilia YouTube naisikiza kwenye gari.
Okay.
Na moja ya kipindi hii SnS yani inanifungua sana.
Yeah.
Kuna watu ambao nilikuwa nadhani nawafahamu ila kumbe siwafahamu.
Okay.
Kwa hiyo najitahidi, najifunza kila siku. Asante sana.
Okay.
Asante sana.
Nafurahi kusikia hivyo, hata before tujaanza umeniambia show ambazo nazipenda.
Yeah.
Nafurahi kusikia hivyo. Na wewe nikupongeze pia kwa unachokifanya. Maana wewe pia una create content pia, una YouTube channel.
Yeah, of course. Nimeanza.
Yeah. Hauna muda mrefu sana.
Nilianza zamani kwa sababu mimi ni mtu ambaye naanza katika hali hiyo hiyo. Kwa nilianza miaka 7 iliyopita na simu yangu ya Infinix na shoot tu. Hello, mimi ni Mwijage, mtaalamu wa network marketing. Kwa kuna video zangu yani ukiziangalia yani unaona nimekonda, unasema huyu ni mwizi kabisa. Lakini hivyo hivyo mimi nafanya.
Okay. So background yako kidogo, elimu umesoma wapi na nini?
Okay. Mimi nimesoma sema mpaka form 6. Kwa sababu nilifika chuo kikuu mwaka wangu wa pili nikaamua kuachana na chuo kwanza.
Wapi ulienda?
Nilienda hadi Bugando.
Kusoma udaktari.
Nilisoma Bugando, medicine kabisa.
Ukapiga chini.
Kabisa. Nitakuhadithia kwa nini. Lakini nimesoma form darasa la kwanza shule inaitwa Chemchem Tabora huko. Baadaye nikahamia nikaenda shule ya Ipuli Tabora. Nadhani hapa watu wa Tabora kama wapo wanaifahamu.
Yeah.
Lakini baadaye nikaenda shule ya Kazima pale. Kazima ile ni shule Tabora, shule inafahamika sana. Alafu baada ya hapo sasa nilifaulu nikaenda Ihungo. Alafu nikafukuzwa shule. Sasa nilipofukuzwa shule ndio nikaelekea nikaja Azania. Kuna mzee wangu mmoja, babangu mdogo. Yani namshukuru kwa sababu nilikuwa vimedunda, kwa sababu nilikuwa pale niligombana kabisa na mwalimu mkuu msaidizi wa shule ya kule Bukoba.
Yeah.
Kwa hiyo nikaja hapa Dar es Salaam, nilipofika mzee akafanya mambo yake pale. Nikajikuta niko Azania pale, namshukuru Mungu. Kwa hiyo nikamaliza pale form 6.
Okay. Ndio baadaye ukaenda Uganda.
Baadaye sasa nadhani si ndio watu wa kwanza kabisa wale kipindi kile cha kuapply chuo mtandaoni kile.
Yeah.
Ndio tuka apply pale, ndio nikafanikiwa kwenda Bugando sasa medicine pale. Nadhani ilikuwa ni mwaka 2000 na kwa sababu mwaka 2010 nimemaliza form 6, 2011, 2012 pale ndio nimeenda medicine.
Okay.
Kabisa.
Kwani ukaacha sasa?
Nilikuwa naipenda medicine, lakini sasa nilipofika pale chuo nikapata nafasi ya kusoma vitabu sasa. Kuna kitabu kinaitwa Rich Dad Poor Dad.
Kitabu maarufu sana hicho.
Nikasoma kile kitabu, mimi kwa kweli kiliniingia, nikaelewa sana yani. Alafu mimi nimetoka familia ambayo mama yangu ni mwalimu. Alafu kipindi hicho sasa Bugando ni shule ya private, chuo cha private. Kwa boom lile lilikuwa halitoshi. Kwa hiyo inabidi tulipe tena ada tuongezee.
Yeah.
Tulikuwa tunaandamana sana pale, Mdede mshikaji wangu. Tulikuwa tunaandamana sana, tunahangaika. Kwa hiyo nikimwangalia mama, kwa sababu mama ndio mwalimu. Kwa hiyo kuna zile kwamba unaona nakusomesha sasa. Kwa hiyo yani ukimaliza chuo sasa na nikijiuliza hivi naangalia. Sasa bahati nzuri pale chuo nikakutana na rafiki yangu ameshafariki, anaitwa Dr. Ahmed Ostem. Yeye ni daktari, baba yake ni daktari, dada yake ni daktari. Sasa alikuwa kama vile yuko confused, alafu yeye anafundisha wale anaitwa AMO diploma. Kwa hiyo nikawa nimekutana naye pale, jamaa akaanza kuniambia, "Dogo, kwa nini unasoma?" Akanifanya nianze kufikiria kuhusu kusoma. Akasema, "Dogo, kwa nini unasoma?" Kwa sababu naipenda. Sasa dogo, huku hamna kitu. Kama umekuja hauipendi dogo umelost. Kwa nini mimi nilipo hapa? Akaanza kunielezea yani nikawa nimejikuta nimeingia kwenye dunia ya madaktari ambao wameshamaliza, ambao wanafanya kazi wakati mimi bado ni mwanafunzi. Alafu tumekutana kwenye mambo ya vitabu na nini, akaniambia, "Dogo, huku sio," nilikuwa na expectation kubwa kwa sababu yeye bro alikuwa anataka kuwa surgeon. Lakini akafika kule politics nini, akakata tamaa.
Yeah.
Kwa akakaa ananiambia yani. Sasa mimi nilivyojichunguza nikagundua kwamba mimi sitakuwa daktari bora. Yani nilikata kwa sababu unajua medicine ni passion.
Wito ule.
Wito ndio maana unaweza kujikuta sasa baadaye pale unaomba rushwa pale mzee.
Yeah.
Mtu anatakiwa inakuwa ni laana zile.
Kweli.
Kwa hiyo mimi nikasema tu, nikapostpone pale, nikaandika barua nikasema mimi bado kijana, nimefaulu vizuri form 6. Kwa hiyo pale kuna wazee nasoma nao. Lakini kwa nini nisikae pembeni?
Tafakari. Okay? Nadhani mama nilimuingilia kwa hiyo njia. Kwa sababu mimi nafaulu. Titi, si unajua zile.
Yeah.
Naomba nitafakari mama basi. Hata nikae mwaka mmoja nje ya chuo, after rudi nijue nataka nini. Basi hapo ndio nikawa nimetoka chuo.
Okay.
Kabisa.
Sasa kwenye huu ulimwengu uliopo sasa hivi, connection ilikuwaje?
Iliingia.
Uliingiaje?
Okay. Swali zuri sana.
Yeah.
Ilitokea kwa sababu nasoma vile vitabu. Sasa unajua mimi binafsi nadhani nilielewa sana ile philosophy ya Robert Kiyosaki. Nikajikuta nasoma vile vitabu vyake zaidi. Sasa alikuwa anaongelea Rich Dad na Poor Dad. Ile story nzuri sana. Anaongelea yani ile mentality kati ya huyu mzee mmoja ambaye ni msomi, afu mfanyakazi, na huyu mwingine ambaye ni tajiri ambaye sio msomi. Sasa akawa anaelezea jinsi ambavyo ile mitazamo yao. Sasa akarecommend mule Robert Kiyosaki. Kwa sababu akasema hivi, ili uwe mjasiriamali inabidi ujifunze skills. Skills kama vile kuuza, kuwa kiongozi, team building, umenipata? Hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa ujifunze practical, sio kwa theory. Sasa akarecommend akasema kwamba either tafuta kampuni ya sales ujiunge. Kuna kampuni nyingi ambazo zinafanya sales. Unaweza kaamua kwenda kujiunga kampuni ya sales, au tafuta kampuni ya network marketing jiunge. Lakini unapojiunga katika hiyo kampuni, tafuta watu ambao wanafanya vizuri, walifanikiwa kiuchumi kwenye hiyo kampuni, wanafanya vizuri, alafu kuna training system nzuri. Kwa mimi nika recommend ule mfumo, ile wazo lile, nikasema basi mimi natafuta mfumo. Kwa mimi na ile watu ambao nilikuwa naenda naambia huku mnafanyaje? Nakaa na analyze, nataka basi niungeni. Yaani mimi ndio nilikuwa hivyo sasa.
Okay.
Kwa mimi nilikuwa naitafuta hii biashara ili nijifunze skills za ujasiriamali. Kwa sababu kwenye familia yetu mimi mamangu ni mwalimu, babangu ni fundi mizani. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ni mjasiriamali. Yaani hatufikiri hayo mambo kwanza. Okay, ndio maana nikijikuta nimeingia huko sasa.
Na nani ambaye ulianza kumwangalia kama mentor wako, mwalimu, kioo?
Kwa sababu Robert Kiyosaki mimi alinidesign vizuri vile vitabu vile. Nikajikuta anasema kwamba ukifika kule tafuta watu wanaofanya vizuri. Ukweli ni kwamba mimi nilipofika, nilikuwa nikifika sehemu na focus katika training zaidi. Yaani hivyo. Yaani nikifika pale natafuta mtu anayeingiza hela nyingi na nafuatilia training nzima za kampuni husika. Kwa hiyo nikijiunga natafuta leaders wale ambao wana communicate vizuri, wanajua jinsi wanachokifanya, yaani wale ndio najifunza kutoka kwao. Kwa hiyo najikuta kama kuna course nini nanunua mimi najifunza, kwa sababu mtazamo wangu haukuwa kuingiza hela.
Yeah.
Mtazamo wangu ulikuwa ni ku learn skills. Yaani ndio hicho nilikuwa nachukulia hivyo mimi. Kwa hiyo nilikuwa ni wengi, nikiwataja hapa ni wengi.
Yes, sure.
Kwa hiyo nikifika yani sehemu yoyote nilipopita lazima nikutane na mtu ambaye anajua. Lakini sometimes nilikuwa hadi naondoka. Unajua kipindi kesi tunaenda Nairobi kwenye event kubwa. Sasa nikifika kwenye event kule nilikuwa na simu yangu, nikifika siongei sana, nauliza maswali. Okay? Hivyo nauliza maswali yani kwamba unapataje watu, unasoma kitabu gani, una swali gani ambao mimi sijakuuliza nadhani natakiwa nikuulize, alafu namrekodi vile vitu. Anapo nilirecommend vile vitu, naenda kuvitafuta, na visoma na vifuatilia. Akinirecommend training na yani hivyo ndio nilikuwa nafanya mara nyingi. Nauliza maswali, yani nauliza maswali tunafanya vizuri kabisa.
Okay.
Yeah.
So nataka tuambie dhana nzima na activities za network marketing.
Network marketing.
Ni kitu gani hiki?
Unajua hii ni sehemu ambayo unajua kwa sababu mimi nilijifunza sasa nikawa na hiyo, yani nimejikuta nimekaa, unajua mimi nimetumia kazi zaidi miaka 7. Siingizi hela, yani nipo tu.
Mzee unajifua tu, una practice.
Najifua yani najiunga kampuni nafanya, baadaye nagundua kwamba kuna kitu fulani nimekosea. Lakini kitu kizuri nilikuwa nasoma vitabu. Okay, vya kina Randy Gage nasoma, Eric Worre, hao wote wanaongelea network marketing industry. Sasa nikajikuta na ile passion. Yani nachukia watu wanavyofanya vibaya hii biashara, yani hicho kitu. Ndio maana ukiangalia kwenye mitandao yangu mimi nafundisha network marketing tu, yani nafundisha.
Kabisa.
Kwa sababu nikawa nachukia, nasema watu hawapo professional, yani hicho ndio kinaniumiza. Sasa kwanza kuna mkanganyiko mkubwa sana. Sasa leo nataka nifanye clarification.
Yeah.
Yani network marketing ni mfumo wa usambazaji wa bidhaa kutoka kiwandani kumfikia mtumiaji. Okay? Yani ni mfumo wa usambazaji. Yani kabisa kutoka kiwandani kumfikia nani? Mtumiaji. Sasa ili uweze kuelewa inabidi nielezee mfumo wa kawaida ulivyo. Kawaida, mfumo wa kawaida kunakuwa kuna kiwanda kinatengeneza bidhaa fulani. Hii bidhaa lengo yake imfikie mtumiaji wa mwisho, tuseme ni Sky. Okay? Ndio mtumiaji wa bidhaa hiyo husika. Itakachokifanya ni kwamba itamtafuta wakala mkubwa hapa. Okay? Huyu wakala mkubwa naye atamtafuta wakala nini? Mdogo. Itaenda kwa duka la jumla, duka la rejareja. Alafu Sky ndio atakuja kuichukua kwenye duka nini? La rejareja. Sasa lakini ili Sky mteja ujue kwamba kuna bidhaa fulani kwenye duka, kuna bidhaa fulani inauzwa, sehemu fulani inasambazwa, utasikia matangazo either TV, umenipata, redio, Kuna wasanii maarufu tunaona wamebandikwa kwenye mabango. Nadhani media industry ina run kwa matangazo ya makampuni tofauti tofauti.
Kabisa.
Yaani ni kampuni kubwa, tukiongelea hapo kampuni kubwa kabisa. Yaani ndio kazi yake. Okay, wenyewe hawana bidhaa yoyote zaidi ya matangazo. Hata social media nadhani.
Yeah.
Platform zote zina run kwa sababu na matangazo. Umenipata?
Mm-hmm.
Sasa kitu kikubwa ni cha kujiuliza. Tumemtarget mtu wa mwisho ambaye ni mtumiaji, si ndio hivyo? Usambazaji wa kawaida, si ndio hivyo?
Yeah.
Lakini ukiangalia katika mfumo ni kwamba watangazaji hao wote wanalipwa hela nyingi, ma TV, ma radio, wasanii maarufu wanalipwa hela mengi, si ndio hivyo? Duka la jumla la rejareja linachukua hela yake. Duka la jumla linachukua hela yake. Msambazaji mkubwa anachukua hela yake. Msambazaji mdogo anachukua hela yake. Lakini kuna mtu wa mwisho ambaye yeye ndio anaipenda ile bidhaa, anaitumia, yeye haingiza chochote. Sasa katika mfumo huu wakagundua kwamba yule mtu wa mwisho siku zote akipenda kitu anawaambia watu wengine, anafanya inaitwa word of mouth marketing.
Mm.
Yaani yeye kazi yake ni kuambia watu wengine kwamba bana, nimependa kitu fulani, nimependa kitu fulani. Yaani ni normal. Ndio maana sometimes unajikuta kuna brand fulani zipo kichwani mwa watu, lakini wale watu wanazisikia kutoka kwa watu, hawajawahi kuona tangazo lake. Umenipata? Sasa katika huu mfumo wa network marketing, hawa watu wote katikati wametolewa. Kwa hiyo bidhaa inatoka kiwandani inamfikia mtu wa mwisho, ambaye huyu mtu wa mwisho anapewa haki ya kuwa msambazaji na kuwa mtangazaji wa bidhaa.
Mm.
Kwa hiyo zile pesa ambazo zingetumika kulipa ma TV, ma radio na kadhalika, analipa huyu mtu. Lakini vile vile zile pesa zingetumika kulipa hawa mawakala, analipa huyu mtu wa mwisho. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza katika historia ya usambazaji wa bidhaa, mtumiaji ndio anakuwa msambazaji na analipwa kwa kufanya hivyo. Umenipata? Kwa hiyo sasa huyo mtu anapewa haki ya kuziuza zile bidhaa, yeye ndo anakuwa duka la rejareja, lakini at the same time au huduma.
Yeah. Mm.
At the same time anapewa haki ya kujenga mtandao wa watu wanaotumia na kusambaza. Okay, bila kuwa na duka, umenipata? Bila kuwa sijui na wafanyakazi, bila kuwa na nini. Huyu mtu anakuwa free. Sasa huo ndio mfumo sasa wa network marketing. Kwa hiyo ukisikia sasa wanasema sasa Kiswahili ukisema biashara ya mtandao, watu wengi wanadhani inafanyika mtandaoni. Yaani biashara ya mtandao maana yake mtu anapewa haki ya kujenga mtandao wa wasambazaji wa bidhaa na huduma.
Ambayo ndo network ile.
Ndio network, ndio maana jina nyingine matawi.
Matawi yale.
Kwa hiyo at the same time anakuwa mfanya biashara. Ndio concept nzima ya network marketing.
Yeah.
Kwa hiyo sasa huwa kuna mchanganyiko mwingi sana. Okay, kwa hiyo hiyo ndio maana.
Okay.
Ni distribution tu ya bidhaa na huduma basi.
Na hii term network marketing tumekuwa tukisikia zaidi kwa product fulani ama kampuni fulani, labda Forever au nini.
Okay.
So ikoje yani, kuna bidhaa specific ambayo ndo zipo kwenye hii system au mavipi?
Kabisa. Yaani maana yake unajua kwa sababu ni distribution ya bidhaa au huduma kutoka kiwandani kufikia mtumiaji, pale kwa mtumiaji ambapo hakuna mawakala wala hamna matangazo. Kwa hiyo kuna makampuni mengi yamegundua kwamba hii ni njia bora ya kusambaza bidhaa zake.
Mm.
Kwa sababu zifuatazo. Kwa sababu katika mfumo wa kawaida huu wa usambazaji, ukimchukua msanii maarufu unamlipa kwanza kabla hajasambaza. Sio hivyo?
Yeah.
Ukienda kwenye redio au TV unalipa kwanza TV na redio kabla hujatangaza. Unatengeneza tangazo kwanza, unalipia bango kwanza. Kwa maana yake una spend kwanza kabla bidhaa haijamfikia.
Ya kuingiza. Yeah, kweli.
Lakini katika mfumo wa network marketing, makampuni yamegundua kwamba inakuwa ni cheap kwa sababu huyu mtu ambaye anakuwa msambazaji, yeye ndio ananunua bidhaa na wasambazia wengine.
Mm.
Kwa kampuni inakuwa imefocus katika innovation na kadhalika, sio distribution. Kwa sasa kampuni kuna aina bidhaa tofauti tofauti. Kuna vipodozi, kuna nguo, hadi kuna sheria. Yaani sheria wanasambaza, yani huduma ya sheria inasambazwa kwa.
Ah.
Kuna kampuni nyingi sana zinafanya hivyo. Kila aina ya bidhaa inatumia, inasambaziwa kwa kutumia huu usambazaji. Kwa hiyo huku kwetu mara nyingi tunaonaga bidhaa za afya, Mara nyingi sana kampuni za hivyo zipo, dawa na kadhalika.
Dawa nini, kupunguza uzito.
Kwa sababu nadhani Africa ni market ambayo Africans wengi, Waafrika wengi hawana uwezo wa kununua. Wananunua vitu vya lazima katika maisha yao, sio vitu vya anasa.
Mm. Yeah.
Hiyo ndio maana hizo kampuni huku zinafanya vizuri sana. Hata huko Ulaya zinafanya vizuri. Lakini kuna aina tofauti tofauti ya bidhaa nyingi, yani ni aina nyingi kabisa ya bidhaa ambazo zinasambazwa. Hadi vyombo vinasambazwa. Yani kwa hiyo ni mtu tu ajue yeye anafiti sehemu gani. Lakini ni distribution ile ile tu.
Okay. Mm-hmm.
Kabisa.
So wewe pia ulipoingia baada ya ile miaka 7, ukaingiaje sasa, ukaanza kupractice vipi?
Okay. Kwa sababu mimi kitu kikubwa nilichogunduaga ni kwamba unajua huku kwetu Afrika changamoto kubwa. Afrika kwanza tuko nyuma, Mara nyingi vitu vingi vinachelewa kufika.
Kweli.
Yaani hiyo ni changamoto. Okay? Lakini pamoja na hata taarifa. Okay? Unajua tasnia hii ambapo ilianzia ni Marekani. Miaka zaidi kabla Tanzania haijapata uhuru. Biashara kama unafuatilia kuna watu kuna jamaa anajulikana sana anaitwa Jim Rohn.
Way back huko.
Jim Rohn jamani, watu wanaofuatilia ma personal development. Huyo mzee yani alikuwa anafanya hizo biashara. Kwa hiyo ni zamani, miaka mingi. Sasa huku imechelewa. Kwa hiyo maarifa yanachelewa vile vile. Lakini sasa kuna tatizo kwenye jamii yetu. Tatizo ajira hazitoshi. Si ndio hivyo?
Ni kweli.
Yani watu wanatafuta njia ya kujiongeza kipato. Lakini vile vile kwa sababu sasa hivi teknolojia inakuwa kwa speed na nini, kwa hiyo unakuta makampuni mengi watu wanasoma sana, wanakuwa ni wengi. Kwa hiyo obvious watalipwa cheap. Si ndio hivyo? Kwa sababu supply and demand, si ndio hivyo?
Yeah.
Kwa sababu vyuo vinatoa watu wengi. Kwa hiyo kuna watu wengi watakuwa ni rahisi.
Ajira chache.
Kwa hiyo wewe unaweza ukaanzisha kampuni leo, ukawaita watu wengi wakaja wana uwezo mkubwa ukawalipa kidogo.
Mm.
Na huyu mtu hata akiondoka atakuja mwenye uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo tatizo gani linatokea hapo? Kwamba watu hawana pesa. Ingawa yupo anafanya kazi lakini pesa yake haitoshi. Hiyo ni problem.
Mm.
Kwa sasa siku hizi sasa taarifa zimezidi kuongezeka. Kwa hiyo industry inazidi kufunguka sasa. Lakini vile hata kampuni nyingi sasa ambazo zinakuja Afrika. Kwa sababu inakuwa ni profitable sasa hivi kwa kampuni nyingi.
Mm.
Kwa sasa kuna ueledi ambao mtu anatakiwa ajifunze, skills ambazo mimi nilijifunza kuanzia mwanzoni. Kuna skills kama vile seme 7 au 8 ambazo mtu anatakiwa azifahamu hizi skills.
Mm.
Na kwa sababu ni mtu wa kawaida ambaye kwao hajawahi kufanya biashara yoyote, hajawahi kumwona baba yake anafanya biashara, kwa hiyo atatake time kujifunza hizi skills ambazo ni kama vile skill ya kwanza, namna ya kupata watu na wateja.
Mm.
Hiyo ni skill namba 1. Huku Afrika mara nyingi watu wakiwa wanakosa wateja wanaenda kufanya maombi. Wanaenda kuombewa, yani kwamba wateja hamna niombewe sasa.
Yeah.
Lakini wanashangaa kuna Wahindi, kuna Wachina, kuna kitu kinaitwa art of marketing, sio hivyo?
Yeah.
Hiyo ni skill ambayo unatakiwa ulearn, ambayo maombi ni kweli, si semi kwamba, lakini namaanisha kwamba hiyo ni skill, yeah.
Mm. Yanakupa matumaini. Mm-hmm.
Unatakiwa ujifunze jinsi ya kupata wateja. Okay, haya, lakini vile kuna skill nyingine inaitwa invitation. Kwa sababu unajua ni rahisi kwenye network marketing sasa, kama nilivyokuelezea, utagundua kwamba tunasambaza bidhaa na huduma, ni kweli, lakini kuna kitu kingine kimejificha tunakiuza.
Yeah. Mm.
Tunawauzia watu biashara. Maana yake unapomuita mtu unampresentia biashara, unamuelimisha.
Mm.
Kwa hiyo unatakiwa ujifunze how to present. Okay? Kwa hiyo kuna jinsi ya kuelimisha watu. Lazima mtu ajifunze, hiyo ni skill nyingine.
Mm-hmm.
Kuna skill inayofuata hapa inaitwa follow up. Maana yake mtu umeshamfanyia presentation au umemwelimisha kuhusu bidhaa yako au huduma, inabidi umfanyie follow up. Sasa kuna namna ya kumfanyia follow up.
Mm.
Umenipata haya. Ukitoka hapo kuna skill nyingine. Hii skill inasema kuomba ushauri kwa upline. Sasa kwenye biashara kuna misemo.
Yeah.
Okay, upline ni mtu ambaye yuko juu kwenye ile chart. Downline ni mtu wa chini. Sasa mara nyingi mtu anapojiunga katika hizi biashara, atakuta kuna mtu ambaye amemwanzisha biashara. Sasa na hapo nataka nifanye clarification. Unajua mara nyingi wanasemaga hizi biashara za kujoin watu, lakini wanasema ile inaitwa recruit.
Yeah.
Ukisema jeshini inaitwa kurecruit, eti recruitment.
Yeah, kurecruit, yeah.
Kurecruit.
Mm.
Ukisema mtu zikitangazwa nafasi za ajira, maana yake pale wana recruit watu. Makanisani tunasema wanafanya nini? Ile huduma ya kwenda nje kuwapata tafuta watu wengine. Kuna jina letu tunaliita pale.
Mm-hmm.
Lakini of course ile unaenda kutafuta watu wajiunge na kanisa, wamfahamu Mungu ambaye unamwamini. Sio unanipata?
Mm-hmm.
Kwa hiyo kujoin watu sio issue. Distribute nini sasa kwenye biashara tuna expand kwa kuwashirikisha watu wengine. Na hata kwa mfano mtu kafungua pharmacy, akitaka auze zaidi inabidi afungue pharmacy nyingi. Ndio hivyo, atafanya expansion.
Yeah.
Okay, lakini vivyo hata makampuni makubwa sasa hivi kwa mfano, nisiyataje majina, kwa mfano benki sasa hivi zimefumbua mfumo ambao unampa nafasi mtu mwingine afungue kabenki kadogo.
Mm.
Okay, yule mtu anaanza kwa mtaji, anapewa namba wanachama. Yaani maana yake ananunua biashara kutoka kwa wale watu. Umenipata? Kwa hiyo kwenye hii biashara sasa na penyewe tunawapa nafasi ya watu kuwauzia watu wengine biashara, kwa sababu kumuuzia mtu mwingine biashara na yenyewe ni biashara. Nadhani M-Pesa wanafanya hivyo, CRDB wanafanya hivyo.
Mm.
Yaani it's a business to sell a business to another person.
Yeah.
Umenipata? Sasa network marketing inakupa nafasi hiyo ya kumuuzia mtu mwingine biashara. Mtu ambaye hana kazi, mtu ambaye mshahara wake hautoshi, unamsaidiaje? Inabidi umsaidie kuanza biashara, maana yake unamuuzia biashara.
Mm.
Anapoanza kweli anakuwa kwenye timu yako ndio umemjoin, lakini hiyo umemuuzia nini? Biashara. Kwa sasa hiyo nilikuwa nataka kufanya clarification hapo ili kwa sababu watu wengi wanaona kama vile namjoin mtu.
Yeah.
Joining is, yani kumjoin mtu sio issue. Kwa sababu kama wewe umefanya kazi kwenye media, huwa wanawachukuaga waandishi wanawajoin kwenye media fulani mzuri, wanamchukua wanamrecruit.
Mm-hmm.
Marehemu Ruge alikuwa na uwezo mkubwa wa kurecruit watu.
Yes.
Anawarecruit. Yani hiyo ni necessary kwa mjasiriamali. Okay, na huku ni hivyo hivyo unafundishwa sasa kufanya nini? Kumrecruit mtu mwingine. Nataka nifanye clarification zaidi. Yesu alivyokuja alijoin watu kwenye movement yake. Yani kwa hiyo kujoin watu sio issue sana. Haya, twende kwenye skill nyingine, sawa? Skill nyingine inaitwa duplication. Kwenye biashara mtu ambaye unamjoin Unatakiwa umsaidie afanye kama vile ulichokifanya.
Mm.
Okay, kwa hiyo watu wengi wanashindwa hii biashara kwa sababu anakuweka kwenye biashara lakini hajui yeye anafanyaje, yani yeye anakuwa hajui. Na kwenye hizi biashara watu wanajoin kwa watu. Okay? Hawajoin kwenye kampuni, wanajoin kwako wewe. Kwa hiyo wewe ni responsibility, mimi ni responsibility kukusaidia wewe ufanye vizuri, ni responsibility yangu mimi. Umenipata? Kwa hiyo nataka nikusaidie ufanye ambacho mimi nakifanya.
Yeah.
Umenipata? Sasa kama huna utaratibu, maana hapo ndo kuna problem inatokea sasa kwenye biashara. Inakuwa mbona nilijiunga kwenye biashara haieleweki na nini? Kumbe ni kwamba wewe ulikuwa hujui hii skill ya duplication. Okay, ambapo unamduplicate mtu mwingine ambaye yupo kama wewe.
Mm-hmm.
Umenipata? Kwa hiyo unamsaidia kufanya zile skill ambazo nimezielezea. Umenipata? Okay? Zipo nyingine.
Hutaki kuwa selfish kwenye hii biashara.
Hutaki kuwa selfish kabisa kwa sababu hauwezi kufanikiwa kama mtu mwingine hajafanikiwa kwenye biashara.
Yeah. Kweli.
Yani it is impossible, yani ni kazi kabisa. Umenipata? Haya, tukitoka hapo kuna kuja skills nyingine. Kuna skill nyingine inaitwa kuhudhuria training na seminar. Hiyo ni skill.
Mm.
Kabisa. Yani katika biashara hii, hii ni biashara ya kufundishwa. Maana lazima upate nafasi ya kufundishwa na mtu mwingine ambaye kapita vile vitu. La sivyo utaotea mambo yako pale. Hii ni sehemu ambayo inawashinda sana watu ambao bado walishafanikiwa kwenye kitu fulani kingine ambacho sio hii biashara.
Yeah.
Kwenye hii biashara lazima uwasikilize watu wengine ambao wamefanya tayari. Hakuna idea ambayo unaweza kuileta ambayo kuna mtu hajaifanyia kazi. Kwa lazima ujifunze sasa kuhudhuria zile semina. Kuna semina nyingi zinaendelea ambao unajifunza, unaweza kujifunza jinsi ya kutumia social media.
Mm.
Kwa mimi nafanya Jumatatu naanza digital, ile kumfundisha mtu jinsi ya kutumia Instagram, TikTok, kuuza bidhaa, training kabisa.
Training hizo. Okay.
Kwa sababu mimi nadili na bidhaa za afya. Kwa hiyo mimi nafundisha jinsi ya kuuza bidhaa za afya kwa mitandao ya kijamii.
Mm.
Unamfundisha TikTok anafanya, lakini kuna principle ambazo unatakiwa umfundishe.
Mm-hmm.
Kuna training za jinsi ya kumwanzisha mtu sahihi biashara.
Mm.
Kuna training za jinsi ya kuclose mteja. Kuna training ya saikolojia ya mteja. Kwa hiyo unatakiwa ujifunze hayo mambo. Kwa hiyo hiyo ni skills sasa ambayo mtu anatakiwa awe ana nidhamu ya kusikiliza na kufuatilia.
Okay.
Asilimia kubwa watu wengi ambao wanafanya vibaya hawataki kujifunza kabisa.
Mm.
Anakuwa hata hajui yupo kwenye tasnia gani. Haelewi, yani anasema uko kwenye biashara gani? Anasema mimi sijui. Nilijiunga kampuni fulani. Hii ni tasnia kubwa zaidi ya hiyo.
Okay.
Yeah.
So nataka nijue we kama Mwijage, so unafanya nini yani kwa sasa, sababu umeshakuwa uzoefu ni mkubwa sasa, una supply ujuzi pia kwa watu, naona unafanya trainings na nini nini.
Mimi najenga timu yangu.
Nataka nijue sasa kwa maelezo yako mwenyewe una operate vipi kama Mwijage?
Moja, okay.
Yeah.
Mimi kwanza na timu.
Aha.
Okay, yani kwa sababu nipo kwenye kampuni, lakini kwenye kampuni na timu yangu.
Hiyo ni kampuni yako mwenyewe au?
Sio yangu, ni kampuni ya nyingine ya mtu.
Aha. Yeah, okay.
Alafu mimi yeye ana bidhaa, ana za afya yeye.
Ambaye ndio ana bidhaa au ndio za afya hizo? Okay, nice.
Nipata, alafu na mfumo wa malipo. Kwa mimi pale najenga team sasa.
Aha.
Okay? Haya, na timu yangu ni The Game Changers team. Yani ndio timu yangu mimi.
Ah.
Kwa hiyo tunajenga team pale. Kwa hiyo tunachokifanya kila siku ni kwamba tunawaelimisha watu namna ya kutumia bidhaa zetu za afya, kwa sababu ni bidhaa za afya.
Yeah.
Au ni watu wenye matatizo ya kiafya wengi sana tunawasaidia. Wananunua bidhaa kutoka kwetu. Lakini tunawaelimisha watu kila siku jinsi ya kufanya biashara ya network marketing.
Mm-hmm. Yeah.
Kwa hiyo tunawafundisha watu wanaanza biashara. Wanapoanza tunaanza kuwa coach tena na wenyewe wanafanya vizuri, wanawaambia wengine, wanawaambia wengine, wanawaambia wengine na wengine na wengine. Kwa sasa hivi current tuko Tanzania.
Mm.
Kampuni yetu sisi imeanzia Afrika. Kwa hiyo sasa hivi tuko nchi hizi tatu. Kwa hiyo tuko Tanzania, Kenya na Uganda.
Ah.
Kwa hiyo kuna nchi nyingine zitafunguka huko mbeleni. Kwa hiyo tutafikia huko kwingine.
Okay. Mm.
Yeah.
Na hiyo network yako hiyo ukiangalia ina watu wengi sana eh?
Mimi kwa sababu na miaka sasa hivi mwaka wangu huu ni wa mwezi wa 8 nakamilisha, nimejiunga mwaka 2017 mwezi wa 8.
Mm.
Umenipata? Kwa hiyo ikifika mwaka huu mwezi wa 8 ni miaka 6.
Du.
Kwa hiyo yani hiyo ni kila siku nafanya na improve, nafanya na improve, nafanya na improve kila siku.
Mm.
Kwa hiyo ni najenga timu hiyo.
Okay.
Hata hao wote hawa timu yangu wote.
Oh, nice, nice. So, hii kitu kijana ama mtu yoyote ambaye akitaka kujihusisha ni inaweza ikabadilisha maisha yako, unaweza ukapata kipato hapa.
Kabisa. Inawezekana akafanya vizuri sana. Lakini sasa mara nyingi hapo napendaga mtu ajifunze namna ya kuchagua kampuni sahihi.
Yeah.
Kwa sababu kuna kampuni nyingi sana.
Za network marketing.
Ziko nyingi sana.
Ziko nyingi hapa.
Kabisa, yani ni nyingi yani. Tena nadhani huku Tanzania sio nyingi sana.
Mm.
Kama huku Marekani ni nyingi sana.
Yeah.
Okay, sasa kwa sababu watu wengi sasa naona Tanzania sana. Huwa na mimi napataga yani majonzi ninapoonaga watu wanashindwa kuchagua kampuni sahihi.
Mm.
Kwa hiyo mara nyingi wanalaumu zile kampuni. Lakini tatizo ni kwamba yule mtu hana nini, weledi wa kuchagua kampuni sahihi.
Mm.
Sasa na mara nyingi mtu akitaka kuwa mjasiriamali inabidi aweze kuwa na uwezo wa kutake full responsibility kwa decision zake anazozifanya. Kwa hiyo inawezekana kubadilisha maisha yako kabisa, vizuri kabisa, kama ukipata kampuni sahihi.
Mm. Yeah.
Kampuni sahihi ni kampuni ambayo kwanza kuna training ambayo inafundisha watu kufanya.
Yeah.
Umenipata? Hiyo ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, kampuni sahihi inatakiwa ina bidhaa au huduma ambayo ina offer.
Mm.
Lazima kuwe kuna bidhaa au huduma. Kama hakuna bidhaa au huduma, yani maana yake hapo inabidi uanze kujiuliza sasa mnafanya nini?
Yeah.
Nadhani kuna kampuni nyingi sana ambazo nimeona Tolcover, kuna kampuni hapa nimeona, niliona kwenye channel hii wanaongelea mtu ameibiwa na nini, lakini ukiangalia wale hawana bidhaa huduma yoyote.
Yeah.
Sasa mlikuwa mnafanya nini? Tulikuwa tunawajoin watu. Mnauza nini?
Nini kinachouzwa?
Wanajoin kwenye nini sasa? Hakuna kitu pale.
Hiyo Kalinda, Scatex zile.
Maana yake kabisa.
Yeah.
Sasa hakuna kitu kinaitwa value, kwa sababu kwenye biashara yote kuna value ambayo kuna mtu anaitwa customer ananunua ile value.
Mm. Mm.
Kama hakuna ile value, mwenyewe mnajoiniana, mnaenda wapi? Mnataka kufanya nini sasa? Mkishajoiniana wengi alafu hakuna kitu pale.
Yeah.
Umeona, lazima kuwe kuna bidhaa huduma. Kitu cha pili, swali jingine la kujiuliza ni kwamba pesa nyingi zinapatikana wapi?
Mm.
Kwenye kujoin watu au kwenye matumizi ya bidhaa huduma fulani. Okay? Kampuni zote hizo utagundua ambazo umehitaji hapo, pesa nyingi zinapatikana kwenye kujoin watu.
Mm. Ambayo sio sahihi hiyo.
Sio sawa, maana yake hiyo ni upato hapo.
Yeah.
Umenipata? Haya, kitu kingine ambacho unatakiwa uangalie, unatakiwa ujiulize, au wamiliki wa hiyo kampuni wako wapi? Kwa sababu lazima ufuatilie historia za wamiliki wa kampuni.
Yeah.
Huyu jamaa katokea wapi, alianzia wapi, alienda wapi? Yaani unafuatilia taarifa, unakuwa unajua, kwa sababu ile ni partnership. Okay? Unataka kusambaza bidhaa zozote. Chukulia unataka kusambaza bidhaa za kampuni yoyote, unataka uuze dukani kwako, lazima ufuatilie. Lazima utaua watu pale.
Mm.
Sasa kwenye biashara ni biashara ya trust. Kwa hiyo mtu anajiunga kwenye kampuni, hawa wako wapi? Mmiliki wake yuko wapi? Historia yake yuko wapi? Amesoma chuo gani? Alianza lini ujasiriamali?
Mm.
Ilikuwaje? Aliinnovate? Yaani inatakiwa kuna story. Nadhani kampuni nyingi huko nje tunazozijua za social media zina hero wake ambaye yupo nyuma, ambaye amesimama pale, lazima ijulikane.
Yeah.
Kitu kingine ambacho lazima mtu akichunguze na akiangalie, unatakiwa ujiulize, hivi bidhaa ambayo mimi naiona hapa inawezekana ni nzuri sawa, mimi binafsi naweza nikainunua kama hakuna swala la kujiunga kwenye hii fursa?
Mm.
Naweza nikanunua hii bidhaa, kwa sababu at the end of time kwenye hizi biashara network marketing tunawauzia watu huduma na huduma zile. Kama wewe huwezi kununua, maana yake hamna mtu ambaye utaweza kumuuzia.
Yeah.
Okay? Lakini swali lingine unaweza kumuuliza, mama yangu anaweza kanunua hii bidhaa kweli? Mama yangu naweza nikamuuzia na ikamsaidia. Anaweza akanunua. Yaani asijiunge kwenye biashara. Umenipata? Ni kitu cha msingi sana. Hilo swali ukijiuliza kabisa yeye.
Yaani kama mteja atanunua?
Umenipata? Kwa kama wewe huwezi kununua au mama yako, anko na nani, useme hii ni inawezekana ni kampuni sahihi ila sio kwa ajili yangu.
Yeah.
Umenipata? Hivyo ni vitu vya basics tu vya awali ambavyo unatakiwa mtu aangalie. Lakini kuna swali jingine zuri la kuuliza, lakini sio la msingi sana.
Mm.
Okay? Ambapo kuna nchi ambazo zinafanya regulation ya hizi kampuni. Umenipata? Kwa mfano nchi ya Marekani inafanya regulation. Ina chombo kabisa, kazi yake ni hizi kampuni zikija inazipitia.
Mm.
Umenipata? Kama kampuni ikiwa inafanya kazi Marekani ni nzuri. Tanzania nadhani bado, hata sababu sasa hivi tunaongea hivi, nadhani serikali itaangalia, kwa sababu inabidi kuwe kuna bodi ya hizi biashara, kwa sababu hizi biashara ni biashara ambazo zinaongoza kutengeneza mamilionea wengi, hata yani ndio hivyo duniani, kwa sababu ni rahisi kufanya, mtu anaanza kawaida anafanya vizuri.
Okay.
Sasa huku kwetu bado Tanzania kuche.
Mm.
Kwa kama hiyo sio main, lakini ikiwa inafanya kazi Marekani ni nzuri hiyo kampuni, lakini sio lazima, kwa sababu sio kila kampuni inaanzia Marekani.
Okay.
Lakini ukifuatia hizo factors zote, maisha yako yanabadilika, na hata ukistiki katika biashara miaka 5 6, kuna change your life kabisa.
Okay. Kwenye bio yako ya Instagram umeandika unataka create mamilionea 100 1000.
Kabisa. 1000. 1000.
Ina dalili gani hiyo azma yako?
Okay. Kwa sababu kwangu mimi milionea ni mtu ambaye anaingiza dola 10,000.
Mm.
Yaani anaingiza kwa mwezi dola 10,000.
Ah, mzee, hao watu wachache sana mzee.
Yaani milioni 23. Ni watu wachache.
Wapo hao kwenye hizi nani?
Kabisa, yani kabisa.
Kweli?
Wako wengi sana.
Wow.
Sasa ile ndio vision yangu mimi. Kwa sasa hapa sasa hivi ninapofanya kazi, kwa ndio nitaanza, nadhani nitaanza kutengeneza watu.
Mm.
Nikitengeneza na minimize pale. Mmoja tayari kapatikana. Sasa hivi sina.
Ah.
Sasa hivi sina kwenye timu.
Okay.
Lakini nadhani ndio tunaenda kufanya kazi hiyo, ndio vision, kutengeneza milioni 1000.
Ndio unaanza kuifanyia kazi hiyo. Yeah.
Kwa sababu tunajua, kwa sababu kampuni nilionayo mimi sasa hivi tuko Tanzania sana. Mimi na timu Tanzania.
Mm-mm. Yeah. Kampuni yako inaitwaje by the way?
Lakini kampuni inaitwa BF Suma.
Okay.
Tupo Tanzania. Kwa hiyo kama tuko Tanzania, kuna nchi nyingi tutafungua huko.
Mm.
Yaani kwa sababu dunia nzima hii unajua, sisi tuko nchi tatu.
Yeah.
Kwa hiyo kuna dunia kubwa sana kule ya kuifikia.
Okay.
Nadhani kuna watu wengi wataingiza hizo hela. Kabisa.
Ah.
Wengi tu.
Sasa watu najua hii story inawafurahisha watu wengi na wangependa Bahati zao pia. Wana join vipi yani kwa mfano kwenye yako ama wengine?
Okay. Okay, kwenye kwanza lazima ufanyie presentation.
Ah.
Unipate uelewe, kwa sababu mimi binafsi mimi sinafanya social media sana.
Mm.
Wanakuja watu wengi, lakini mimi lazima nimtumie video ya kumuelimisha ili ajue kwamba anafanya nini hichi kitu.
Ah.
Okay?
Yeah.
Baada ya kufanyia presentation, kwa si kampuni yetu sasa mtaji ni mdogo tu.
Mm.
Mtu anaanza, yani minimum 181,000 mtu anaanza. Kuna 281,000, kuna 381,000, 481,000. Ndio mtaji mkubwa sasa ambapo anaanza kufanya biashara, lakini lazima nimfanyie presentation.
Okay.
Yani lazima tukae chini, nimuelimishe, aelewe, nimuulize maswali, ajue hichi ni kitu gani.
Ah. Mm.
Unipata? Kwa sababu kujiunga mtu ni rahisi sana. Lakini ile kupay price sasa ya kwanza kufanya ile sasa ina take time, lazima mtu ajue anachoenda kukifanya. Basi tunaendelea.
Mm-hmm.
Kwa lazima ajipe plani miaka 3, umesema miaka 3 mpaka 5. Yani ile, yani tunafanya kazi.
Yeah.
Yani 3 to 5 years. Na hiyo ni plani stable kabisa. Sasa mtu ambaye labda hajawahi kufanya kabisa, hajui chochote, ni miaka 3 mpaka 5. Mtu ambaye alishawahi kufanya fanya, yani unaweza kumuongezea muda zaidi, kwa sababu mara nyingi watu ambao walishagafanya wakafeli sana wana vitu vingi ambavyo vina hofu ndani yao. Ndio maana mtoto mdogo leo anaweza akashinda akafanya vizuri zaidi kuliko mtu mzima ambaye kapitia mambo mengi, kwa sababu ku-unlearn ni gharama zaidi kuliko kulearn.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yani ndio hivyo. Mara nyingi mimi kwa experience yangu, watu ambao hawajai kufanya biashara hii kabisa wanajifunza kirahisi zaidi kuliko mtu ashagai kufanya akafeli mara nyingi, kwa sababu yule mtu anakuwa na vitu fulani ambavyo anadhani anajua, kumbe havijui vile vitu.
Ah. Kwa maelezo yako Mwijage unavyoongea, napata tafsiri kwamba sio biashara ambayo unaingia leo tayari unaanza kula maisha.
Yani kabisa, kwa sababu kabisa unatakiwa miaka 3 mpaka 5.
Inahitaji muda.
Kwa sababu gani? Hii biashara yetu ni kweli rahisi, mtaji mdogo kwanza.
Mm.
Okay? Unaweza kuanza sasa hivi tu 150,000 ukalipia 181,000, yani hivyo unaanza.
Mm.
Lakini lazima upay price sasa ya kulearn sasa. Sasa kuna mfumo huu una kitu kinaitwa open door policy.
Mm.
Unaruhusu watu wote kuja. Yani haina, yani huu mfumo au wewe au kulimit au mlimit yoyote, anajiunga mtu yoyote tu. Kwa sasa kule wanakuja watu aina gani? Si open door policy.
Yeah.
Kuna watu wezi wanajiunga. Okay, ndio unasikia bana, nilijiunga mimi lakini ile kampuni baadaye nikaleta mteja nikaibiwa.
Mm.
Nilijiunga mimi lakini watu wangu wakaibiwa. Nilijiunga sikuona hata mtu wangu mmoja niliyemleta. Bonus yangu ikupotea, kwa sababu alijiunga kwa mtu ambaye ni mwizi.
Mm.
Okay, kuna watu huko ambao wana rich quick mentality. Mtu anajiunga anadhani ameingia kuingiza laki kesho asubuhi, hataki kulipa gharama.
Mm.
Okay? Wapo kwa sababu hiyo ni mentality alikuwa nayo. Amekuja huku sasa. Umenipata? Kuna watu wanakuja huku ambao wapo tayari kulipa gharama. Okay, anatulia, anaanza kujifunza, anafanya. Umenipata? Kwa kila aina ya mtu huko anapewa nafasi ya kufanya. Sasa umeangukia kwa nani? Kwa sababu kumbuka kwenye hizi biashara haujiungi kwenye kampuni, unajiunga kwa mtu. Kwa sababu kampuni kazi yake ni kutengeneza bidhaa nzuri na huduma, si ndio hivyo?
Mm.
Kulipa mfumo wa malipo, umetengeneza pale basi. Swala la team building, kutrain watu, unalipwa wewe kwa kufanya hivyo. Hiyo ndio kazi ya, ndio maana hii ndio inaitwa network marketing, ndio profession yetu.
Yeah.
Sasa huo upande sasa utakayeangukia utakuwa kama yeye. Kwenye ndio hicho sasa kinachotokea kwenye biashara.
Okay. Kuna biashara zimewahi kutokea kama hizi tulizozitaja, Kalinda, Scatec na nini, ambazo zina mfumo huo kidogo kama wa network marketing, lakini umesema kumbe kuna dalili fulani ukishaiona unajua hawa wapigaji.
Yeah. Kabisa.
Sasa hizo ambazo ni za kitapeli na kama upatu zinaathiri vipi ama zimewaathiri vipi ninyi ambao ni legit kabisa?
Okay.
Yeah.
Kwanza hiyo ina, kwa sababu zile hizo kwanza zipo tu na zitakuja.
Yeah, haziwezi kuisha kwa sura tofauti tofauti.
Na tunapozidi kwenda mbele zitakuja nyingi zaidi kabisa kwa sababu tofauti tofauti. Sasa dunia tulionayo sasa hivi watu wengi wanapenda instant. Yaani ndio kweli. Yaani mtu ukipiga picha pale, ukitupia uone likes nyingi.
Mm.
Umenipata? Ukifanya kitu kinatokea haraka na ni kweli ina reward hivyo vitu.
Mm.
Kuna watu wana instant fame, umenipata? Watu wanapata hela za haraka. Yaani ni hivyo, dunia sasa hivi ina ufasta fulani. Sasa lakini mimi binafsi ninachokifanyaga, kwa sababu watu wao ni waelewa, unajua Wanakuja kwenye sema na watusikiliza, mimi wananisikiliza watu wengi.
Yeah.
Kwa kama wanakuja kusikiliza, lazima nifundishe sasa kampuni sahihi na inaelimisha hizi vitu ili mtu aelewe.
Mm. Yeah.
Kwa sababu kitu kinachomfanya mtu aangukie sehemu mbaya au afikirie vibaya au awe na hofu ni ujinga.
Mm.
Anakuwa hana maarifa. Kwa sababu hofu inaweza kufanya uogope. Okay, unaogopa tu bana, kwa nini unaogopa sasa? Basi tunaogopa hizo hivyo, lakini ukimeducate anasema nimeelewa, nilikuwa sielewi. Kwa mimi binafsi huwa nawafanyaga watu wanakuwa ambassador. Nasema inawezekana hata usijiunge, sawa, it's okay.
Yeah.
Lakini elewa kinachoendelea, kwa sababu kuna anko wako, mdogo wako atakuja na hizi biashara, kwa sababu Hauishi kwenye kisiwa.
Mm.
Kuchukia tu sio. Mara nyingi kwenye semina nasemaga hizi biashara ni kama vile mimba. Mimba kwa mtoto wako wa kike. Unipata? Ukimwona jirani mtoto wake akiwa na mimba unamcheka.
Yeah.
Lakini kuna kipindi itakuja kwako.
Kwako pia.
Sasa ili kuwazuia, ili umsaidie mtu wako, usimsaidie kwa kumtisha. Uwe una knowledge, una mtu kajiunga kampuni ambayo sio sahihi.
Mm.
Usiseme tu hizo mbaya. Kaa chini muanalizie kwa nini.
Mm. Yeah.
Yani usiongee tu kwa chuki. Ndio maana naambiaga watu mara nyingi kwamba watu usiwe na chuki tu ya kurithi. Kwamba nimesikia fulani mbaya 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 mbaya. Kwa nini? Kwenye page yangu mimi sifichagi zile comment mbaya.
Mm.
Kwa mara nyingi nahitaji namsikiza mtu namuelewa, alafu namuuliza kwa nini unasema hivyo?
Yeah.
Mwishoni inafikia kipindi anakuwa hana, yani unajua amekosea somewhere, yani pale mtu unajua kabisa wewe ni hichi. Kwa hiyo mimi sizifichagi zile comment.
Yeah.
Anasema nyie wapigaji, mimi napigaga sana hiyo mara nyingi. Nyie wapigaji una yeye, nasema okay sawa, ilikuwaje?
Yeah.
Mamangu alifanya biashara ilikuwaje? Aliwekeza. Okay, aliwekeza milioni 4. Okay. Aliwekeza Okay, kwanza hiyo.
Mm.
Alafu mwingine walimwambia hichi, okay. Pole. Nipe namba yako nikupigie, nampigia simu, halo. Pole sana. Aliyemuelimisha mama yako alikosea.
Mm.
Alitaka mamako ajiunge tu kwenye biashara, atoe hela yake ajiunge. Na ndio maana mamako alikuwa na muendelezo. Mamako hakujua afanye nini, lakini vile vile alikuwa ana expectation kwamba hii ni investment, kwamba nimeweka na kaa hela itakuja.
Mm.
Kwa mlichokikosa tu ni knowledge. Huyo mtu aliyekuelimisha hakukutendea haki. Alikuwa anatakiwa kuambia kwamba huku utauza bidhaa, utapiga simu, utawaelimisha watu.
Mm.
Kwa hiyo watu changamoto ni kwamba anakuwa negative kwa sababu alidanganywa, hakujua kwamba anaingia kwenye kitu sio sahihi. Anachukia ile chuki. Kwa hiyo ukimwelimisha hivyo mtu anakuwa ni muelewa kabisa. Anajua kumbe hii sio uwekezaji, ni pay price, kumbe ningejua. Na watu wapo tayari wanafanya. Mimi na watu wengi kwenye timu yangu wanafanya kila siku, wanaamka asubuhi wanafanya biashara kwa sababu ameshajua gharama anatakiwa kuilipa.
Yeah.
Kwa sababu ile vikitokea sasa vitu ambavyo sio sawa, expectation inapewa kubwa, alafu kumbe sio hivyo, akueleweshwa, akaonwa mjinga. Kwa hiyo mara nyingi lazima namuelimisha kwenye kila semina, mimi naelimisha namna ya kuchagua kampuni sahihi, naelimisha, nawaambia kwa nini kampuni bora, namwambia mtu, watu wanaelewa, basi wanafanya.
Mm. Okay. Na training zako zikoje na mtu akitaka kujoin?
Training zangu sisi tunafanya seminar kwa sababu mimi tuna ofisi kubwa sana pale Mwalimu House Ilala Boma pale. Gorofa ya 7, gorofa ya 8 kuna ofisi pale. Kuna watu wengi wanafanya, wakifika pale unaweza ukashangaa, utadhani na nilipo. Wanasemaga ile yani ni watu wengi, kila mtu anapiga simu hapa, anachukua oda yake anapeleka, yani mambo ni mengi yani.
Tanzania panagawiwa hela pale. Watu ni wengi. Sehemu busy pale.
Na social media imebadilisha kwa sababu mtu anaweza kumfundisha akatumia TikTok, akatumia Instagram, Facebook, kwa anakuja kuchukua oda yake pale.
Yeah.
Watu ni wengi, kila mtu yuko busy na mambo yake. Kabisa. Na ukifika muda wa training watu wanakaa wanapiga. Mimi na watu ambao wanaamka asubuhi wanafanya ile, yani kila siku anakuja, yani ni hana kitu kingine, ile ndio biashara yake.
Yeah.
Umenipata? Kwa hiyo sasa pale kwenye biashara tuna semina aina tatu.
Mm.
Okay, lazima, na hiyo ni muhimu sana. Watu wengi wana semina aina moja kwenye kampuni nyingi, ambayo ni semina kwamba tunawaita watu waje wajiunge.
Mm.
Basi wakishajiunga hakuna semina. Inakuwa semina nyingine inaitwa retention seminar, ambapo wale watu ambao waliojiunga wanatakiwa wafundishwe jinsi ya kufanya biashara. Okay, afu wafundishwe jinsi ya kuuza na kupata wateja.
Mm.
Basi ndio training zinaendelea, wanafundishwa hizo. Kwa hiyo mtu anakuja anajifunza, anajua yani kwamba hichi nimeelewa. Mara nyingi nasemaga network marketing kama udalali, kwa sababu bidhaa zipo za kampuni tayari, wana warehouse kila kitu.
Yeah.
Wewe unazijua zinazofanya kazi. Kazi yako ni kuelimisha zile bidhaa na huduma. Unapata order, unakuja kuchukua ile bidhaa inayohitajika, unampelekea mgonjwa wako. Unaja kununua kuweka mzigo mkubwa sijui ofisini, uwe nao stock, hamna hayo mambo. Huku una educate watu kabisa.
Mm.
Basi.
Okay.
Kwa mtu wa kawaida anaweza akafanya na akafanya vizuri.
Mm.
Kabisa.
So watu wanakupataje? Ni Mwijage at nini?
Mimi kwenye mitandao ya kijamii kwa mfano Instagram Mwijage Mindset.
Yeah. Mwijage Mindset.
Mwijage Mindset ndio Instagram.
Okay.
Facebook ni Harry Mwijage. Unafahamu yule Prince yule Harry.
Mm-hmm. Yeah. Oh, yeah, hivyo sasa.
Harry Mwijage.
Okay.
Lakini YouTube pale ndio naitwa Millionaire Mentor YouTube. Kwa sababu mimi YouTube na video nyingi.
Yeah.
Nimetupia video nyingi. Tena kipindi kile nilikuwa sina kamera nzuri, mimi natoa tu, natoa tu, natoa.
Okay.
Sasa hivi na improve na nazidi kuweka video nyingi. Lengo ni watu wawe na wajue hii tasnia ni kubwa sana.
Yeah. Mm-hmm.
Na uzuri ni kwamba siku hizi kampuni zinaanzia Afrika, kwa hiyo unaweza ukajikuta umejenga team network kubwa dunia nzima na ukawa millionaire for sure.
Au sio?
It is possible.
So nakuwekea link ya YouTube channel yake ili uende ukajifunze Kwa sababu naamini kule amefanya vitu specific. Leo hapa tulikuwa tunaongea general zaidi, so uweze kujifunza, lakini inshallah mbele ya safari labda unaweza ukaamua kusema uje kwa kufanya kitu specific dakika 10, 15, bana, jinsi ya kufanya hivi, jinsi ya kufanya hivi, jinsi ya kufanya hivi, kutoa elimu na vitu kama hivyo.
Kabisa. Inawezekana. Nashukuru kwa nafasi. Yaani mimi niko vizuri kabisa.
Yeah. Au sio?
Kabisa. Asante sana.
I see. Shukran sana mzee.
Ilikuwa ni ndoto yangu kwa kweli kuja hapa kukutana na wewe.
Okay.
Nimeweza kusikiliza tangu ile RFA.
Tangu RFA? Oh, okay.
Nimeweza kusikiliza kabisa, yani nimekuja kwa kweli mimi ni kwangu ni furaha kabisa.
Enzi hizo kwa Tabora. Oh, nice. Nafurahi pia kuona vijana wanafanikiwa na azma yako kutengeneza mamilionea 1000.
1000 kabisa. Na nadhani nikikamilisha nitakuja.
Na itakuwa ni utastahili kupewa tuzo, maana sio kitu rahisi kufanya hivyo.
Kabisa. Kabisa. Tutafanya.
Na utakuwa umeokoa wengi, hao watakuwa mamilionea kwa nyuma watasaidia wengi vile vile.
Yeah, yani tasnia hii watu wengi mimi nawafahamu watu wana movement kubwa sana.
Yeah. Yeah.
Marekani watu ni matajiri, Asia watu ni matajiri, na Afrika najua watu watakuwa ni matajiri.
Sure. Sawa sawa.
Yeah.
Inawezekana.
It is possible.
Harry, asante sana, na nikushukuru pia wewe ambaye umekuwa nasi hapa.
Asante sana.
Kwenye description ya video hii na kuwekea linki na kupeleka kwenye social media zake. YouTube pia subscribe ili uweze kupata elimu kama unataka kujifunza kuhusiana na network marketing. Frederick Bundala Skywalker ndio jina langu. Hadi next time, kwa heri.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.